Unamwona huyu anayepita? Huyu ana matatizo na wewe ndio kumsaidia. Utakapomsaidia huyu, na wewe atakusaidia matatizo yako.
Mama, kwani babangu yuko wapi?
Maimuna mwanangu, nishakwambia huyu ndio atakayefuatilia matatizo yako na atakusaidia. Maimuna! Shika hili begi, umkabidhi yule kijana niliyokuonesha, umkabidhi na atakusaidia.
Sawa mama, nitalifanya hivyo. Pole sana Kalongo, najua kinachokuumiza.
Sasa umejuaje kwamba mimi kinachoniumiza? Wewe umekuwa nani? Na wewe ni nani vile?
Najua ulikuwa unaishi na mwanamke. Mwanamke huyo ndio aloiba pesa zako. Pesa zenyewe ni za mkopo. Pesa hizo ni za mkopo. Kweli au si kweli? Nina shida, naomba unisaidie.
Kitu gani hicho?
Hapa kijijini kuna mtoto wa kike. Mtoto huyo anatokea mara kwa mara na ana herufi mgongoni. Naomba ukanifuate hizo herufi niletee.
Yaani wewe bwana. Yaani nikutafutie huyo mtoto ana herufi mgongoni. Sasa huyo mtu mimi namtoa wapi? Huyo mtoto mwenyewe namtoa wapi? Na anaitwa nani?
Wewe ndio utajua anapokaa wapi. Naomba niletee hizo herufi.
Alafu hebu acha kunitania. Yaani pesa aliyechukua mtu mwingine. Alafu eti wewe utoke huko tu kila rahisi tu eti niletee pesa, niletee hizo namba na mimi unanipa pesa. Hivi na kuingia, hebu sikia. Hebu niache bwana. Usinichanganye mimi na mawazo yangu. Hivi unajua pesa mchezo? Mtu ushaibiwa afu upatikane pesa naipata wapi?
Tulia kwanza. Fanya nilichokuagiza, ndipo utakapopata hili begi lako la pesa.
Ndo lenyewe hili, ndo lenyewe hili. Sasa naelekea kuchanganyikiwa. Kama sasa naanza kumuona mtu kwamba analetea begi, haya hapa naelekea kuchanganyikiwa.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Vipi, naona hai hai jua kali.
Tena nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako? Wapi?
Elewa. Eh? Maana hii nyumba yangu mimi.
Vipi kwanza? Shemeji yako yupo humo?
Shemeji. Hivi nikuulize, shoga yangu. Siku zote tunazokaa mimi na wewe, nishawahi kuishi na mwanaume mimi? Ukamuona kama huyu ndo permanent wa kwangu mimi, nalala naye naamka naye usiku mchana asubuhi. Nipo naye, ushawahi kunikuta? Eh? Uona nijua nikiwa na mwanamume pirika zangu naenda naye na natoka naye basi. Mambo hapa. Upo? Pole sana shoga yangu. Hapa mimi nimenunua juzi tu kwa mishemishe zangu nilizozifanya, pesa zile nilizokuambia yule bwana anatoka Marekani ndio kanipa milioni 60, ndio nimenunua hapa, ndio pananistiri.
Umenunua nyumba hii?
Ndio.
We.
Kwa hiyo ulitakaje? Ehe, vipi wewe umefanikiwa?
Mimi ni kweli nilifanikiwa. Lakini shoga yangu, zile pesa zote nilitapeliwa mimi na mpenzi wangu. Yaani hapa nilipo sijui hata naanzia wapi.
Aha! Halo, umechelewa jamvini shoga, karamu imeshaliwa. Ehe, ilikuwa kuwaje? Akakutapeli wewe mtoto mdogo? Unanyonya chupa wewe? Eh? Wewe akili unazo shoga yangu. Kwa nini mwanaume kwenda kumwendekeza akakuchukulia pesa zote? Eh? Mumewe he, ilikuwaje huko?
Shoga yangu usinicheke, imeshatokea.
Sameli. Yaani katika siku ambayo nakutoa samani shoga yangu siku ya leo. Na sikukutegemea kabisa kama utafanya ujinga huu ambao wewe umefanya. Kwa hiyo ilikuwa ina maana gani wewe kuhangaika siku zote? Eh? Ina maana gani? Kwa hiyo wewe umeona bora mwanaume kuliko wewe mwenyewe maisha yako, si ndio? Yaani nimekutoa thamani sana sana. Niangalie mimi sasa hivi ninapoishi.
Mimi nilikuwa naomba unisaidie hata siku mbili tu.
Ehe. Nikisha kukusaidia labda kwa mfano my dear, kule utajitegemea mwenyewe. Eh? Maana kwangu ndo kama hivyo. Ushoga huko sio nyumbani kwangu. Ukitaka nikusaidie hizo siku mbili ambazo unasema wewe, kula mwenyewe ujitegemee, sio mimi kukulala na wala kula. Hilo sahau. Upo sija baharesa mimi. Kama unakubali shoga, karibu, tuko pamoja. Udugu usife, leo kwangu kesho kwako.
Basi sawa.
Karibu.
Kusaidia mwanzo, bado unang'ang'ania. Je, kwenye kaburi nitakuweza?
Yaani wewe ndio ulionisaidia mwanzo? Eh. Asante sana mtoto mzuri kwa kunisaidia. Mungu akulipe. Kwani wewe mtoto mzuri unaitwa nani na unakaa wapi?
Utanijua tu.
Sukuma. Njoo muone mtoto alionisaidia. Si niko naongea naye hapa sasa hivi.
Kweli mume wangu hiyo ni njaa. Unaniambia mtu huyu yupo hapo, mbona mimi simuoni?
Kweli njaa inaniuma, lakini sijafikia njaa ya kunitoa na akili. Nazungumza naye, kama ungekuwepo hapo karibu karibu hapo ungesikia. Mimi wakati nazungumza naye alikuwepo hapa mtoto mdogo dogo mzuri kabisa yani.
Sikia nikwambie. Basi tuachane nayo. Hebu malizia hizi kuni. Twende ndani tukakuandalia kwa.
Sogea.
Mbona umevunja ahadi ya mama yako? Nimempa herufi, kampelekee mzigo wake.
Nashukuru kwa msaada wako. Nitampelekea.
We mtoto umetumwa eh?
Niambie mpenzi.
Sasa ndio nini kuteka muda wote huo?
Kweli. Nilikuwa na changamoto kidogo nimeipata, ila naomba tu nisamehe.
Sijapenda bwana.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua hutaki kununa nuna. Unataka tu unisikilize, unielewe, afu maisha mengine yaendelee.
Sio hivyo ile toto lako linavyonisumbua, sio la kike sio la kiume, linaniumiza.
Kweli. Na bado nasumbua mpaka sasa hivi.
Ndio. Alafu vipi kwanza kuhusu ule mpango wetu?
Ah, kweli nilisahau, lakini kuna mchongo nausikilizia. Nadhani kuna
Siamini macho yangu. Chris, wewe una akili sawa sawa? Wewe hujui kama huyu ni shemeji yako? Nakuuliza. Alafu na wewe, huyu ndo mzungu ulioniambia? Huyu si shemeji yako wewe? Ndio maana unajifanya wewe nimenunua nyumba, kumbe zile pesa zile ndio huyu bwana aliyekupa, si ndio? Kumbe wewe shoga ni mnafiki, si ndio?
Liza. Eh? Maana sio naongea ukanitia neno mdomoni ukatoa tonge kinywani. Na kuuliza umemaliza? Eh? Leo ndo nimeamini. Wewe unanichukuliaje? Eh? Mimi ukiniangalia kutembea na kisungura tope huyu, mimi nina shida naye? Eh? Niangalie vizuri juu mpaka chini. Hmm? Ninaanza kutembea na huyu. Tena koma. Tena ishie hapo hapo. Kama unajifunza ukome, na kama umezoea uache. Upo? Unaniangalia kwa macho ya uoga, si ndio? Eh? Na kuuliza unaniangalia kwa macho ya uoga. Sasa ukome kuanzia leo, hata unikute na nani. Kwa stara gani uliokuwa nayo? Kama wewe mwanamke kweli, mbona pamekushinda pa kukaa? Unakuja kukaa kwangu? Hmm? Nakwambia hivi, kila kilichokuwa chako nyumbani kwangu nataka uje ukichukue. Malaya mkubwa usiokuwa na haya nyoo.
Shamim, samahani sana kwa yale yote niliyokuambia. Kiukweli mimi siitwi Subira. Jina langu kamili naitwa Maimuna. Na isitoshe, mimi sio binadamu wa kawaida. Sikia mume wangu kipenzi, nikwambie. Kwanza la kwanza naomba unisamehe sana. Siku ya leo nakuaga, naenda kule nilipotakiwa kwenda. Ila ukitokewa na tatizo lolote tu usisite kuniambia, mimi nitakuja kukusaidia.
Hebu acha utani basi. Unajua kuna baadhi ya vitu sio vya kuvifanyia utani. Na watu wanasema kwamba mapenzi huwa hayajaribiwi. Yaani usifanye testi katika mapenzi. We unajua kabisa hapa tumeishi vizuri muda mrefu. Sijawahi kuona kitu chochote kwako wewe kwamba kina utofauti baina yako wewe na ubinadamu. Sasa leo hii ghafla tu unakuja unaniambia wewe sio binadamu wa kawaida. Mimi siwezi kuamini. Na lakini pia vile vile tumeishi hapa ndani. Kila kitu kilichostahili kupewa mimi kama mwanaume ulikuwa unanipatia. Na sijaona utofauti wowote. Sasa leo hii unakuja unaniambia wewe sio binadamu wa kawaida. Acha masiala bwana. Alafu Muda ushafika wa mimi kwenda kumwambia mama kwamba wewe ndio mkwewe. Amekataa mkwewe, ametaka mkwewe. Baada ya kumaliza zoezi hilo, na wewe unipeleke kwenu. Sasa leo huyu unaniambia hivyo, acha bwana.
Ina maana hutaki kuamini kama mimi sio binadamu wa kawaida?
Nani?
Bibi, mimi naitwa Zinduna. Na wewe unaitwa nani?
Na mimi naitwa Bibi. Karibu sana sana. Yaani unanifurahisha kweli. Unasema Zinduna, Zindua.
Zinduna.
Ah. Karibu.
Mama, huyu mtoto unamjua huyu?
Huyu mtoto namfahamu na anakuja sana hapa. Na ni rafiki yangu tu mzuri. Hachi kunisalimia.
Kwa unakujua anakokaa?
Mimi wala sijui anakokaa, ila anapita mara kwa mara na haachi kukanyaga kwenye hii nyumba.
Jina lake labda
Zinduna. Unafahamu Duna?
Huyu mtoto mimi alishawahi kunisaidia huyu.
Nini tena?
Kuna jambo lilinipataga mimi, alinisaidia, ndio huyu huyu mtoto mwenyewe nimemwangalia hapa, ndio huyu huyu. Na hayo mama. Mimi nimekuja hapa mama, nyumbani kwangu kuna matatizo.
Matatizo?
Ndiyo. Yaani yule mwanamke ninayeishi naye kumbe sio binadamu wa kawaida. Yaani sijui jini, sijui kiumbe gani, mimi hata sifahamu. Nimekaa naye, nazungumza naye, ananiambia vitu vyake ambavyo hata simuelewi, anasema sijui ananiaga, anaondoka. Mara kayayuka.
Lakini mimi nilikwambia siku ile alivyokuja hapa nilimuona. Yaani binti macho yako macho hayatulii. Ni binadamu gani wa namna hiyo? Hiyo ni laana. Na ndio maana nikakwambia niletee Maimuna yule mjamzito.
Mama, Maimuna na yule binti niliyokuja naye hapa Subira ndio mtu huyu mmoja. Mimi ndo alinidanganya jina, aliniambia kwamba jina lake Subira, kumbe jina lake kamili ndio hilo Maimuna. Kwa hiyo ndio huyo huyo.
Gani? Yule binti namjua, mbona sura wako tofauti? Yule binti namfahamu na hata akija na kuonyesha huyu. Hasa leo unidanganye huyu ndiye Maimuna, huyu ni hapana. Mimi sikuelewi. Ninaomba uniletee yule binti sasa. Kama majina yanafanana mimi sijui. Namtaka yule mjamzito. Mimi sikuelewi. Kwa hiyo kama shida imekupata utajua mwenyewe.
Mama, hivi huyo binti aliyokuja hapa akajiita Maimuna, huyo sijui hata katoka wapi. Yaani kuna vitu ambavyo mimi vinanichanganya kabisa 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 mamangu.
Wewe utachanganyikiwa sana kwa sababu husikilizi maneno ya watu wazima. Nilikukataa toka siku ile ile, siku ya kwanza kakwambia simtaki huyu. Simtaki huyu. Mimi naona mbali. Tumekula chumvi nyingi mwanangu. Sikiliza, nenda kachukue, angalia chakula huko kama kimebaki ule. We niache. Maana mnazidi kunichanganya, mnanipandisha pressure.
Yaani, wewe si uliondoka hapa tena ukaniaga bai ukaondoka zako.
Bibi, usimwamini hata kidogo. Huyo ni zaidi ya nyoka.
Nani sasa? Nani? Sasa nani unaongea? Na mtoto. Zinduna? Zinduna? Kaenda wapi sasa mtoto? Marahaba. Hivi kweli mnaweza kukaa hapo hata simu mumeo nampigia simu hapokei, yani hata hizo miss call hazioni. Mimi nimezaa nimefanya.
Mama, hata mimi nimekuja kumuulizia mume wangu. Ana miezi miwili sasa hayupo nyumbani. Isitoshe mama, na nyumba ile imeuzwa. Pia ameniacha nikiwa mjamzito. Yaani amenitelekeza kabisa mama, sielewi. Nikajua yupo huko.
Yaani nimeyasikia maneno yako vizuri, lakini nikiyatafakari na kuyapima maneno ya Shamiri na maneno ya kwako mnanichanganya sana. Mnazidi kunichanganya nyinyi watoto. Kwa hiyo kama unaweza nenda kachukua vitu vyako urudi hapa nyumbani. Mimi nimefurahia ujauzito na upenda, napenda wajukuu, lakini watoto wangu ndio hawana kitu kabisa kichwani. Binti, nimekuelewa.
Sawa mama. Ngoja niende nikajiandae.
Kama nenda haraka. Jamani, jamani, jamani. Simu ukipiga mtoto hapokei, ukipiga simu yani hajui haya, hata hizo miss call hazijui, hazioni, hawezi kujua kwamba mama anapiga. Hivi mimi nimezaa nimefanya nini jamani?
Ehe, Karongo, nilikuwa nakutafuta wewe. Nimekuletea mzigo wako.
Yaani kwanza siku ile ulipoondoka ulinitisha kweli. Yaani kabaki roho juu juu. Haya, nashukuru sana. Unaweza ukanipa ndio huo?
Ila kabla sijakupa mzigo wako, naomba kwanza zile herufi alizokupa yule mtoto.
Aka katoto kalichokuja kama moto pale nyumbani kanakuja kananitisha. Ni kweli nakumbuka kaliniambia, alisema O sijui D O na C. O C. Hivyo kaliniambia.
Sawa.
Lakini mzigo uko salama kalama kabisa.
Yaani uko sawa kabisa.
Aliniambia hivyo hivyo.
Hebu chunguza kila kitu kipo.
Ni kweli umekamilika. Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru, yani Mungu akubariki sana. Nashukuru mno.
Sawa.
Nashukuru. Aliniambia hiyo hiyo O C. O C.
Ila kuwa makini sana. Sio kila mwanamke unamuona ni mwaminifu.
Mimi nimekuelewa sana mama. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Subira.
Asante. Mimi naitwa hilo hilo jina langu Karongo.
Mama, zile herufi ulizoniagiza nimezipata. Je, nizifanyaje?
Vizuri sana mwanangu. Herufi ulizopata bado herufi 7, na hizo 2 anazo yule kijana uliokuwa naye.
Mama, ziko sehemu gani?
Zipo mgongoni kwake,
Na halafu nitazipataje?
mtafute kwa muda wake, atakusaidia.
Sawa mama.
Mimi sikuogopi. Babu. Kwa umeona kwamba eti mimi ndo mkuu. Mkuu. Mbona sikuelewi wewe? Huyu mtoto si ndo anatusumbua huyu, tunamkalia vikao kila siku tumshughulikie huyu. Haya, imekuwaje huko naye?